Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, na siku ya leo nitakuwa tunaangazia baadhi ya maswali ambayo mmeweza kuwasilisha tu, na nitakuwa napeana majibu kwa sababu nimeweza kufika na itakuwa ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nikianza tu kipindi kama kawaida, nasema Mungu Baba ni asante kwa wakati huu. Hata katika kipindi hiki ukaendelee kujidhihirisha wewe mwenyewe katika kujibu haya maswali, majibu yaweze kutoka kwako. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena sana katika kipindi chetu, na ukumbuke tu ni ndani ya Dr. LJ Media, nikiwa tu nimeweza kufika kama kawaida, nikiwa tu omwana wa Enock. Wakati unaniita omwana wa Enock, nasema ni asante sana, na huwa nakukumbusha tu ya kwamba ukumbuke kusubscribe, kulike, kushare na wenzako ujumbe kama huu. Wakati unapata, muwe mnafanikiwa, muwe mnabarikiwa nyinyi wote, sio wewe peke yako tu, na itakuwa ni vizuri. Wale ambao wanapongeza kipindi, nasema tu ni asante sana, asante sana. Mwenyezi Mungu atakuwa anawajalia tu, na mi pia nitakuwa nafurahia sana. Na siku ya leo mtazamaji anauliza ya kwamba katika kipindi ambacho nilileta juma iliyopita, mtazamaji anauliza ataweza kujua aje kwamba baraka anazozipokea ni baraka ambazo zinatoka kwa shetani, baraka ambazo zinatoka kwa shetani. Unajua, nilikuwa nazungumzia baraka za Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wameweza kupokea mali ya Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wako na mali lakini hiyo mali ni ya shetani. Vile tulikuwa tunazungumzia tu maneno ya Ayubu akapata mali, na tuligundua ya kwamba hiyo mali ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni mali ambayo ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna watu wako pale, mtu anasema tafadhali tu ukaweze kufafanua kidogo, naweza jua aje mali ambayo niko nayo ni ya shetani, mali ambayo ni ya shetani? Kuna watu wanamiliki mali na hizo mali zote ni mali za shetani. Hata ukisema unaokoka leo, utarudi kuwa masikini. Shetani atakuwa anasema rejesha mali yangu kwanza. Unarejesha mali ya shetani, ndipo ukaweze kuanza kutafuta mali ambayo utakuwa unapokea ukiwa kwa Mwenyezi Mungu. Wakati uko na mali, uko na pesa na unataka kujua kama hizi pesa ambazo unapata, hata mtu anapata kazi lakini ni kazi ambayo umeweza kufanikishiwa na shetani, utaweza kujua namna gani? Utajua kitu cha kwanza wakati unafanya kazi hiyo, unalipwa mwisho mwezi. Unakuta tu mtu anafanya kazi siku ya kwanza, ya pili, mpaka mwezi inafika. Wakati inafika tu hivi, akienda kupokea pesa, hapo matatizo nayo yamemsubiri tu, matatizo yamemsubiri chungu mzima. Kama ni kupeleka kwa hospitali mtu yake, utasikia tu ni mgonjwa, na fedha hizo anatumia tu hata yeye mwenyewe. Unakuta tu hata kama wewe mwenyewe kichwa inakuuma tu mpaka unaenda unalazwa hospitali. Yaani unakuta hizi pesa ambazo umeweza kupata umetumia tu kwa hospitali, umetumia tu kwa ugonjwa, hakuna kitu ambacho umeweza kufanya cha kusema ya kwamba niliweza kufanya kazi nikaweza kununua ng'ombe, nikaweza, yani hakuna raha ndani ya mali ambayo uko nayo. Hapo ujue ya kwamba hiyo mali ambayo uko nayo, kila wakati unapata ya kwamba unafanikiwa, kwako unaona kana kwamba unafanikiwa, lakini kuna taabu zinakungoja wakati unapokea. Yani taabu zinakungojea zikisikia harufu ya pesa, zikisikia ya kwamba unaenda kupata pesa. Yani hizi taabu zimengoja mpaka zinajua tu harufu ya check. Yani ikijua tu ya kwamba umetumiwa check ya 100,000, yani matatizo yanaanza kujipanga ya hiyo 100,000. Unakuta ya kwamba mpaka mtu anasema hakika kama singepata hii pesa sijui ningefanyaje. Na wakati ulikuwa hauna hii pesa matatizo hayakuwa. Yaani unakuta mtu uko na matatizo wakati uko na pesa tu.
Kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia, mimi nimezoea mpaka ninaona vizuri nikikaa bila pesa. Yaani anaona vizuri sana wakati anapata pesa, pap, mtoto ndio huyo mgonjwa, mke ndio huyo mgonjwa, ng'ombe ndio hiyo inataka shindano. Ni yani wakati anapata pesa, yani matatizo yanangoja. Yaani mpaka inafika mahali anaomba kwa Mungu. Wakati anaomba anafikiria ni Mungu amejibu haya maombi. Unajua shetani naye pia anasikiza tu, anasema unataka pesa lakini unakuwa tu sasa kana kwamba we ni mfereji tu, unawekwa pale, unakuwa tu ni mfereji wa kupitisha, yaani ufanye kazi upate pesa ipite iende kwa magonjwa tu, yaani hauna raha, hauna raha. Jiulize tu wewe mwenyewe uko pale, kama umewahi pitia ama unapitia mambo kama haya, utasema hakika haya nimeweza kupitia. Na ukichunguza vizuri, pesa ambazo unapata zinaenda zinaishia tu kwa magonjwa, zinaenda tu kwa vitu ambavyo havistahili. Unaweza kupanga mpaka unakuta mtu ako na list, anasema mwezi huu lazima nitanunua ng'ombe, mwezi huu nitajenga nyumba, mwezi huu, yani umepanga, lakini jambo linatokea ambalo ni dharura sana, tunaita urgent. Yani mpaka unaona tu hakika hii, yani unaweza sikia tu mtoto amevunjika mkono. Utaenda kununua aje shamba kama mtoto amevunjika mkono? Hata kama ni wewe. Ni unaona huyu mtoto mbona hakuvunjika mkono wakati ulikuwa huna pesa? Anangoja upate pesa. Yani kama hata pesa hazijakufikia tayari jambo limetendeka, linangoja tu, linangoja tu. Yani kama hata itasababika ununue shamba, utakuta mtu amenunua shamba, amenunua vizuri, sasa anajipanga kwanza kujenga. Wakati anaanza tu kujenga hivi, unasikia hiyo shamba ulinunua ilikuwa na kasoro kidogo. Tena nini? Unaanza tena, unaanza makesi hapa na pale, unaanza kufurukana, hauwezi kujenga. Hizo fedha, hizo pesa ambazo ulinunua nazo shamba, hata kama utasema zilikuwa nzuri, haitakani uweze kustruggle tena. Unakuta mtu ananunua tu kitu na hakuna kustruggle, hakuna tena kuanza kuregret. Yani mtu hata akifanya kazi, ikifika mwisho wa mwezi, hata pesa zinakaa kwa mfuko. Yaani unaweza kaa na pesa mpaka hata kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 ama hata mpaka mwezi iishe, kama pesa angalau uko na kitu cha kuongezea, si ati unakaa tu. Yani unakuta mtu unakaa tu, yani maisha yani haieleweki. Lakini kwako unaona watu wengine huwa wanachukulia wanasema ni kawaida tu. Sio kawaida maisha ambayo unakaa. Hizo baraka ambazo unapata ni baraka za shetani. Unakuta yani wewe umewekwa pale na shetani kuwa tu mfereji wa kupitisha tu, hakuna njia ingine, hakuna kitu ambacho umefanya ukaweza kufurahia. Huwa naambia wandugu, muwe makini sana wakati mnafanya mambo. Unakuta mtu yana akikupangia magonjwa, unasema ai, na hii magonjwa inaingia wakati gani? Mtu ni mkulima, umelima miwa yako, umelima mahindi, wakati wa kuvuna. Yaani kama utabahatika usiuzie miwa kwa shamba, utaweza kuvuna. Wakati wa kuvuna hiyo miwa yako, unakuta tu yani mahitaji yamengoja, na sio mahitaji mazuri. Naongelea mahitaji ambayo unaona hata wakati unafanya sio mahitaji mazuri. Hata kama ni watoto walikuwa wametulia tu shule vizuri, sasa unasikia pesa zimehitajika zenye hata hazikuwa kwa list ati oh, watoto watahitaji pesa kama hii. Yani inakuja tu na wewe inakupata saa hiyo uko na hiyo pesa. Ulitaka kununua kang'ombe, inakosekana. Huo mradi unakufa tu hivyo. Hizo pesa ambazo umeweza kupata zilikuwa ni pesa za shetani. Mtu alikuwa anauliza, ndugu ambaye uliweza kuuliza, nasema ni asante sana kwa swali hili, kwa sababu wengi walikuwa wanashangaa, nitajuaje mali ambaye niko naye? We uko tu pale, angalia kila saa uko na ng'ombe mingi, lakini kila wiki unaona ng'ombe inakufa tu. Ukinunua ingine, kwako kununua ng'ombe si shida. Yaani umenunua gari, lakini gari hii imekuwa ni matatizo tu.
Kila wakati unatengeneza, kila wakati makanika tu, kila wakati makanika, kila wakati makanika. Yaani mpaka mtu anajiuliza kama sina pesa, na unakuta unapata pesa ya kutengeneza hiyo gari. Hizo fedha, hiyo pesa ambayo unatumia kutengeneza hiyo gari, ujiulize, hii pesa ilitoka kwa Mungu? Hii baraka ilikuwa ya Mungu ama ilikuwa ya shetani? Haitakani wakati unapata pesa useme, kwa mfano umenunua gari, inatakana unajinjoi. Yaani unatembea na gari mpaka unasikia utamu wa gari. Si unatembea na gari ukitoka kwa boma tu kidogo, yaani hata gari iko na kila kitu. Unakuta gari iko na tairi mpya, gari iko na insurance mpya, gari iko yani, lakini ukifika tu penye polisi wako wanakuta tu makosa tu, yani inatoka tu from nowhere. Wewe ndio huyo unatoa pesa. Unakuta tu yani na pesa yenye ulikuwa nayo ndio wanaitisha. Ndugu mmoja akaniambia wakati tu yani anaendesha gari, anakonga gari ya mwingine, pesa ambazo alikuwa nazo ndio yani inasababika hiyo pesa ndio anapeana. Yani ukaweza kujiuliza mali ambayo uko nayo, wakati uko na mali ya Mungu, haitakani iwe ni mali ambayo inakuhusunisha kila wakati. Yaani unakuta ndugu mnakaa vizuri na mke kwa nyumba, lakini wakati fedha zinaingia, wakati pesa inaingia, mpaka unakuta mama anafanya maombi ya kusema ya kwamba Mungu Baba, ukiwa pale wakati unasikiza, fanya tuishi vile tulivyo. Yaani mume wangu asibarikiwe, mume wangu hata asipate pesa. Yaani awe anang'ang'ana tu apate pesa kidogo kidogo, angalau tunakuwa na amani. Yaani unapata, wakati unapata pesa tu yote, pesa unapeleka tu kwa pombe, unakunywa, inaisha. Hakuna kitu ambacho utafanya. Mtu anaanza kusema, ah, sasa hii ni kurokwa, ameniroka. Wengine wanasema huyu amerokwa, mwingine anasema amerokwa. Kuna mambo yengine tuseme tumerokwa. Kaa chini ujiulize, hii mambo ambayo yanatendeka kwangu, hii baraka, hii kazi ambayo huwa nafanya, na wakati napata pesa zinaenda tu kwa ugonjwa, hii kazi ni ya Mungu kweli? Ukajiuliza, hii kazi ilipendeza Mwenyezi Mungu nikaweza kuifanya kweli? Unaweza kuwa unafanya kazi na si kazi yako, si kazi ambayo imetoka kwa Mungu. Unaweza pata baraka na hizo baraka si zako, baraka ambazo hazijatoka kwa Mungu. Watu ambao wameweza kupata baraka ambazo sio zao, unakuta labda ulifanya kitu kibaya ndio ukaweza kupata hiyo kazi unafanya. Na malipo inakuwa ya kwamba unafanya kazi ndio, lakini pesa ambayo unapata aidha itaishia kwa magonjwa, aidha hata ukisema siku ya leo sasa, wacha nikanunue kuku, useme nunua tu kuku kama 10, unakuta hizo kuku 10 kuna mwewe itakuja shike moja, kuna wanyama wa msitu watakuja washike. Unakuta yani hauna mapato pale, hauna raha. Unakuta tu mtu mwingine yananua tu kuku moja, ndio hiyo inakuwa mayai pale, vifaranga vinakuja. Oh, tunasema inakuwa vifaranga, inataka mayai. Yani anachinjoi, inatoka pale, anauza kuku, ananua kondoo, kutoka pale ananua ng'ombe, ng'ombe ndio hiyo. Yani ukisikia history vile mtu anakuhadithia, unaona hakika ndugu umebarikiwa. Hakika hizi baraka ni za Mungu. Yaani baraka za kujienjoy. Inatakana ukiwa pale, yani ujienjoy maisha ambayo unafaa uishi, maisha ya kutegemea Mwenyezi Mungu. Haitakani iwe maisha ya kuregret, kusema, ah, Mungu si wa kunyang'anya. Wakati Mungu anakubariki, sio Mungu wa kunyang'anya. Ndipo nikasema ya kwamba baraka ambazo uko nazo ni wewe mwenyewe unajua, na hakuna mtu anaweza sema hajui baraka ambazo ako nazo alipata namna gani. Mpaka kuna mahali utasema nilikuwa ninatembea, nikakutana na ndugu moja, nikamwelezea, labda ulimdanganya.
Akasema acha akusaidie kupitia fedha zake, ukaenda ukajiendeleza, ukajiendeleza, ndipo unakuta ya kwamba unaanza kupata, umefungulia shetani mlango, anapitia pale. Kama kuna jambo kama hilo ndani ya maisha yako, inafaa kumrudia Mwenyezi Mungu na ukaambie Mungu, baraka hizi Mungu ukazipatilishe, ukazipatilishe. Na huwa anasema wakati mwingine, ama wakati mwingi wanasema hivi, wakati unazungumzia Mungu, Mungu ataweza kusikiza mambo yako, na Mungu hasikizi mambo ya kila mtu. Siku ya leo ukae ukijua, si ati kila mtu huenda kwa Mungu na Mungu anasikiza mambo yake. Wakati hata unauliza Mungu baraka hizi akuonyeshe kama ni za kutoka kwake ama ni za shetani, sio lazima ati Mungu atakuonyesha. Itategemea uhusiano wako na Mungu wako. Kama uhusiano wako si mzuri na Mungu na unataka Mungu akaweza kukuelekeza, pia inakuwa ni tatizo sana. Kuna watu wako pale wanataka Mungu akawaelekeze kwa kuonyesha baraka ambazo wako nazo zinatoka wapi. Na we unajua vizuri mambo ambayo unafanya, jambo ambalo uliweza kufanya ukapata hizi fedha, ukapata hii kazi ambayo unafanya, hukufanya jambo mzuri, na unataka uhusiano wako na Mungu uwe mzuri, ukaulize Mungu akakueleza, itakuwa ni vigumu sana. Uanze kwa kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukiwa mzuri sana, ukiwa mzuri, Mungu naye atakuelekeza kwa kuweza kufahamu, kwa kuweza kutambua. Usije ukachukulia maisha, yaani mtu anakuambia ni wengi wanapitia. Wengi wanapitia aje? Hao wengi wanapitia, mbona si wote? Sio wote. Ukumbuke wakati wewe unaumia, sio watu wote wanaumia. Kuna mtu siku ya leo anasema Mungu amenibariki, na hakika hizi baraka tukiziangalia tunaziona. Na wewe unasema Mungu amenibariki, anakubariki leo, amekubariki na ng'ombe, ugonjwa imeingia kesho, umeuza hiyo ng'ombe. Amekubariki hata na kuku moja, mgeni anatokea, yani mgeni ambaye hata yani hujai muona, kama ni mjomba, kama ni mama, kama ni ndugu yako ambaye mlikuwa mmepoteleana kwa muda mrefu, anafika. Unakuta ni hiyo kuku sasa ndio ulikuwa unasema angalau itakuwa ikirusharusha mayai hapa ni tukichinjoi. Unakuta hiyo tu ndio option uko nayo. Yaani huyu mgeni anakuja tu. Yaani hizi baraka ulitoa, mgeni anakuja tu na option inakuwa ya kwamba ukaweza kuchinja hiyo kuku. Ulikuwa umefurahia, umebarikiwa, sasa umepata baraka ya kuku, lakini mgeni amefika, mgeni ambaye hawezi kula mboga ya matawi, na inakuwa tu option ni kuchinja hii kuku. Unasikia mtu anaanza kuambia, hakika kama singenunua hii kuku ningeaibika. Wewe na umewahi jiuliza vile haukuwa na kuku, mbona huyu mgeni hakuja? Mbona mgeni amengoja? Umenunua kuku, mgeni amefika. Mbona? Baraka ambazo unapata, anza kwa kutengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao, yani kama watu ambao wenye wanakopeshanga pesa, mtu anaweza kuambia uende ukamsimamie. Wakati unafika huko wataangalia, watasema hapana, huyu mtu rekodi yake ni mbaya. Rekodi yako kama ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu, hata wachungaji wafanye maombi namna gani, ni kusumbua Mwenyezi Mungu. Mungu anasema huyu mtu rekodi yake ni mbaya, atengeneze kwanza. Unajua, ukianza kutengeneza kwanza mambo yako, inakuwa ni rahisi hata kwa wachungaji, kwa watumishi wa Mungu, wakiweza kuombea, wakifika pale wanaambia Mungu, huyu ndugu amefika, ako na hitaji hili. Mungu anasema najua huyu ndugu ninamjua, na kwa hivyo mkaenda mkamweleze angoje kidogo, mkaenda mkamweleze hapana, abadilishe maombi. Mkaenda mkamweleze baraka ambazo anataka si zake.
Kila saa unang'ang'ana na baraka ambazo sio zako, na wakati unapata, unapata na matatizo yanakuandama sana, yaani baraka ambazo sio zako. Si kwa Bible kuna mwenye aliweza kupata baraka ambazo hazikuwa zake. Maisha yake haikuwa rahisi, akaweza kutangulia kutanganya baba yake, akaweza kubarikiwa, akatoka akaenda naye penye alienda akapatana pia na uongo huo huo tu ukaweza kumwandama, yaani akarudi tena akawa mtumwa. Sasa unarudi kuwa mtumwa wa dhambi, jambo ambalo unafanya sasa unakuwa mtumwa kwa kutokujua wewe ni mtu, wewe ni kamtumwa tu pale. Jichunguze wewe ni nini unafanya. Unafurahia, unaona manufaa, ama wewe ni mtumwa kwa kutokujua? Wewe unaweza kuwa mtumwa kwa kutokujua. Yaani wewe ni mtumwa, unaonanga tu kama ni kawaida. Hapana, kuna watu ambao wamemtegemea Mungu, wamepata baraka kutoka kwa Mungu, uhusiano wao na Mungu uko sawa sawa. Kuna mtu hata saa hii akisema, Mungu Baba, nasema kwa masaa haya nahitaji nikapata shilingi 10,000, nahitaji mtoto wangu akaende shule, nahitaji mtoto wangu akaende ng'ambo, nahitaji gari. Yaani Mungu anasikia na anatuma mfadhili. Mungu mwenyewe anatuma mfadhili. Unasikia kwa muda mfupi ndugu anakuambia, niliomba Mungu, sijaomba Mungu wiki moja, nimeomba tu Mungu kwa siku 2, tayari nimefanya nini? Lakini kuna mtu atatupika makoti, tutaomba, tutaomba, lakini huyu mtu akiomba kwa shetani wake, kwa sababu mali yake anatoa kwa shetani, naye akienda kwa shetani akitaka, bora afanye vile shetani anataka, naye anapata immediately. Mnajua mambo haya ninayezungumza, mnajua, unasikia mtu ana, yani mtu mpaka watu wanajua tu, wanasema, ah, huyu jamaa hii mali yenye ako nayo si mali kutoka kwa Mungu, ni mali ya shetani. Na unasikia mtu anasema huyu, hii mali itakuja mkula. Umejiuliza itamkula namna gani? Kwa sababu anayepeana mali, anayekupea mali, kuna kitu ambacho unamfanyia. Ndipo Mungu akaweza kupeana mwanakondoo ili Abraham akaweze kumchinja. Kulikuwa na kitu ambacho Abraham aliagizwa na Mungu akaweze kukifanya kwanza. Hakuletewa mwanakondoo tu kuambiwa, haya Abraham, ukaende ukaweze tu kufika msituni huko, ukaweza kufika mlimani, ukaweke kuni pale, nitakuletea kondoo. Kuna kwanza mapatano fulani akaweza, ndipo akaweze kupewa. Aliweza kujitoa kwanza. Huyu mtu ambaye unaona anapokea mali kutoka kwa njia ambazo hazifai, huwa tunasema njia za kishetani. Ujue shetani naye alitangulia kwanza kupeana kwa shetani, ndipo akaweza kurudishiwa. Sasa ye ako na uhusiano, ako na uhusiano, ako na uhusiano. Kwa hivyo hiyo uhusiano ni lazima idai. Ni lazima idai. Usisema ati haitadai, ni lazima itakudai. Kama uko na uhusiano na Mwenyezi Mungu, Mungu atadai. Mungu hudai namna gani? Unasikia Mungu akisema, rejesha, murejeshe kilicho chake. Uhusiano, ikiwa Mungu anasema urejeshe, wakati unapata fedha ukarejeshe, je, na shetani atakosa aje? Hawa watu wawili wako kwa harakati, kila mtu anafanya kazi yake. Shetani anafanya kazi ya kukimbishana na kutaabisha watu wa Mwenyezi Mungu. Mungu naye ako kwa harakati ya kuokoa watu wake.
Wakati tunasikia ya kwamba na tunajua ya kwamba akaamua kutoa mwanaye wa pekee, yani akatoa mwana wake kilichokuwa chake cha pekee, kwa harakati, kwa mbio, kwa mikakati ya kukomboa walio wake. Mali uliyo nayo, nani ako nyuma ya hiyo mali? Who is behind that wealth? Nani ako nyuma ya kazi ambayo uko nayo? Ulifanya nini ndio ukaweza kupata kazi ambayo unafanya? Swali nzuri ambalo ni wewe tu wa kutekua hiki Kiswahili, hiki kitendawili, ni wewe tu. Kwa kuwa shetani anajua, Mungu anajua. Na wewe ulifanya nini ndio ukaweza kupata hilo shamba ambalo uko nalo? Ulifanya nini ndio ukaweza kupata nyumba ambayo uko nayo? Kuna mtu mahali uliumiza? Kuna kitu mahali ulichinja? Yaani unakuwa tu yani mtumwa. Kuna mahali umefanya kuwa mtumwa. Kuna mahali umefanya kuwa mtumwa, ambapo tunaona baraka ambazo yani paka unafanya, yani paka inafika wakati. Nilifika wakati nikaambia ndugu mwingine, usipende kuwa kuhurumia hurumianga tu watu. Usipende kuwa na tabia kama hiyo. Yaani unaona mtu tu akiwa kwa shida fulani, unamhurumia hurumia tu. Kuna shida zingine hata ni vizuri kuuliza mtu, ulifanya nini bwana? Ulifanya nini? Naona uko na mali lakini hauna amani. Ulifanya nini ndugu? Mali ambayo uko nayo ulifanya nini? Usiwe mwepesi wa kuhurumia hurumia tu. Hii huruma huruma tu unahurumia pia mpaka vingine ambavyo havistahili, havitakikani kuhurumiwa. Yaani unakuta mtu unamhurumia tu, ati huyu mtu ni mwenda wazimu. Alifanya nini? Huyu mtu unaweza kupata watu wa kwao wakakueleza historia yake. Huyu mtu ndipo akawe mwenda wazimu. Alizaliwa hivi? Nini ilifanyika? Pata historia kidogo ya mtu na akakueleza ukweli. Kama atakueleza uongo, ni vigumu. Hata utasikia saa ingine mtu anakuambia nisaidie, unasikia tu yani roho yako inakuwa tu ngumu, kwa sababu jambo ambalo anataka umsaidie, unakuta ya kwamba njia yako na njia yake haziendani. Unakuta sasa unakuwa mgumu hata kusaidia mtu. Mungu anasema hapana, hii mali ambayo uko nayo unataka kusaidia huyu mtu, si mtu ambaye ako kwa njia mzuri. Mali yangu usichanganye na ya huyu mtu. Kuna watu hata wakati unafanya kazi, ukichanganya, huyu mtu akikuja akikwambia, nataka tufanye kazi na wewe, hiyo ni mwanzo na mwisho wako. Unakuta ndugu alikuwa anafanya kazi vizuri, akifanya hesabu zake, jioni anapata pesa kiwango kile, naye ibilisi anakuja. Unajua watu wanafikiria ibilisi anakuja kwa mfano, ibilisi anakuja kupitia watu. Mtu anakuambia, ndugu, naona hii kazi unafanya, mimi naweza kupea support, nikakuja nikajiunge na wewe, tukafanya na wewe. Kama ulikuwa unafanya biashara unaleta mali ya shilingi milioni 1, nataka tulete ya milioni 2 ama milioni 5, tutapata profit pesa ngapi? Sasa tamaa inaingilia, unajikuta umejiweka kwa hali ambayo bila kujua huyu ndugu ambaye anakuja kusupport kazi hii, kusupport kazi yangu, kusema sasa tuchanganye fedha zangu na zake, ametoa wapi? Unakuta umechanganya vilivyo vya shetani na vya Mungu, shida zinaingia. Mnafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Ndugu, magonjwa inakuchapa, magonjwa inasema odi hapa, inaingia kwa kutokujua, kwa sababu mali ambayo umeweza karibisha kwako kupitia ndugu huyu sio mali nzuri. Imetoka wapi? Baraka ambazo unapata zimetoka wapi? Ni wewe tu ndugu uliyeuliza, utajua aje? Nimefafanua sana vile unaweza kujua, na hili ni jambo ambalo ni wewe mwenyewe, ni wewe peke yako. Watu wanaweza jua historia yako nusu nusu tu, nusu nusu tu, kwa kuweza hata kuwatanganya. Ulipataje mali ndugu? Nasikia ndugu anakwambia, oh, nilifanya kazi sana, oh, nikafanya nikachukua mkopo mahali. Hakuna cha mkopo, ndugu anajua chenye alifanya. Ndugu, ulipataje hii mali? Inakuwa ni Kiswahili. Unakuta ndugu anaanza kuandika insha, anaandika composition ambayo ni maneno yenye hakuna. Ndugu anataabika, ndugu anakonjeka, fedha zake, fedha, mali ambayo alikuwa nayo, yani mpaka inampeleka hospitali, pesa zinaenda hospitali. Na utakuta watu wengine, yani mtu alikuwa na mali ikawa bahati mbaya akaaka, yani hiyo mali nayo inamfuata, inaisha, yani mali inaisha yote, watoto wanabaki bila kitu, familia inabaki bila kitu, yani mali inaenda yote, inamfuata. Kama ni ng'ombe, unakuta mnaamka asubuhi, ng'ombe nayo ilikufa, ng'ombe ingine inakufa, yani vitu zinafanyika. Kama ni gari, unasikia imepata accident, kama ni yani vitu zinaisha zote, kwa sababu mali ambayo aliweza kupata hakupata, haikuwa ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo mali ambayo alikuwa nayo ilikuwa ya shetani, ilikuwa ya ibilisi. Ndipo unakuta waliobaki hawana ufahamu, hamfahamu, hakuna kufahamu hii mali ilikuwa namna gani. Mlikuwa mnaona tu mzee struggle tu, ana struggle, wakati anaenda vitu zinaenda. Kama mali ilikuwa kutoka kwa Mungu, mbona watoto wako wasifurahie? Unakuta kama ni mashamba ulinunua, kesi zinaanza, watoto watatoa wapi pesa ya kufanya kesi? Wanaanza kunyang'anywa, wanaanza kunyang'anywa tu, mashamba zikienda tu, mpaka wanaanza kuhangaika kwa sababu hukuweka msingi mzuri, ukaweka msingi ya ibilisi. Ukauliza, utajua aje? Kupitia maneno haya, kupitia majibu haya, inafaa ukaweze kuwa kwa wakati huu umeweza kujua mali ambayo uko nayo. Ndugu, mali ambayo uko nayo ndiyo imeleta ugonjwa ndani ya nyumba yako, na unajua. Ndugu, mali ambayo uko nayo, vile uliipata, ndio inaleta mhangaiko kwa jamii yako, na unajua. Si ati hujui, unajua. Ndugu, kwa Mungu iko uponyaji. Kwa Mungu iko uponyaji. Na Mungu sio masikini. Mungu ni tajiri zaidi. Wakati utanyenyekea upate mali. Kuna wale ambao wafalme walitangulia wakawa wanamtumainia Mwenyezi Mungu, Mungu akawajalia. Tunaona Mungu akijalia Ayubu akipata mali na akamrejeshea mali. Kama ulikuwa na gari moja na ulikuwa umepata kwa njia ni ya kutoka kwa Mungu, ikaharibika, Mungu atakurejeshea magari, sio gari moja, anarejesha. Ayubu akarejeshewa, yani double, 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 mali ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni vizuri utofautishe. Wakati utatofautisha hii mali niliyo nayo ni ya Mungu ama ni ya shetani, itakuwa ni vizuri sana kwako uweze kutofautisha ni ya Mungu ama ni ya shetani.
Ndugu, unanunua pikipiki leo, yaani unanunua pikipiki inaenda kuua. Hiyo ni ya Mungu? Yaani tuseme ni ya Mungu kabisa? Unataka tukisimama hapo tuseme, oh, Mungu alimsaidia akanunua pikipiki, ndio hiyo pikipiki imemuua. Hiyo ni ya Mungu? Tuache mchezo. Hiyo ni ya Mungu? Oh, ndugu alinunua gari, ndio gari hajatembelea. Hiyo ni ya Mungu? Kama ni ya Mungu, hata usiseme mtu amekuroka. Kama ni ya Mungu, God will protect you. Mungu anapeana ulinzi kwa watu wake. Kusudi la Mungu haliwezi kuwa kusudi mbaya kwa watoto wake, kwa watu wake. Mungu si wa kupomoa. Mungu hata kupea akupomoe. Mungu hata kuua kwa ajili ya, yani amekupea. Mungu hawezi kupea na kunyang'anya. Mungu alipea Abraham mtoto, mbona hakumnyang'anya? Kama Mungu angekuwa wa kunyang'anya, angenyang'anya Abraham mtoto, angenyamaza, hange provide mwanakondoo. Akaja pale Abraham akasikia sauti, huyo ni mwanao, chukua huyu kondoo ukachinje. Mungu si wa kunyang'anya. Kuna watu wanarudi kukosea kidogo hapo. Mungu si wa kunyang'anya. Kama angekuwa kunyang'anya, Abraham angeona moto. Alikuwa amehuzunika, lakini Mungu akasema mimi si wa kunyang'anya. Mali ulio nayo ukajichunguze wewe mwenyewe na ukajua wewe mwenyewe. Haijalishi watu watasema nini. Wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni wakati mzuri sana. Urejeshe mali ya wenyewe. Vya shetani havitaingia kwa Mungu, vya Mungu haviingii kwa shetani. Urejeshe mali ya uingia kwa Mungu ukiwa safi, na uanze kutenda mambo. Hata kama ulifanya mambo mabaya ukaweza kuachiliwa, resign, sema nimekataa. Hata hiyo kazi, ufanye kazi kwa ulimwengu kwa miaka yako yote, na ukufe kama mpumbavu, ukose ufalme wa mbinguni, ukose maisha ya milele. Hapa ulimwengu tulikuona ukisunguka na magari, lakini unajua, yani unasunguka na magari, lakini wakati Zakayo anaona yeye hataki kusunguka, watu walikuwa wanaona yeye ako sawa, lakini yeye akajua mali ambayo niko nayo, hii mali ambayo niko nayo si ya Mungu, hii mali niko nayo ni ya shetani. Akasema nitanyenyekea. Na wakati uponyaji uliweza kufika kwa nyumba ya Zakayo, akasema nitarejeshea wale ambao niliweza kunyang'anya, wale ambao niliweza kukula, yani nikakula mali yao, ndipo nikaweza kupaki na mali ambayo ni ya Mungu. Maisha ya Zakayo ikapatilika wakati alifanya uamuzi, watu walishangaa. Hey, akasema hii nilikuwa nimejiwekea kwa kutokujua, kwa kuwa mpumbavu. Mafunzo kama haya usiyachukulie kimzaha, chukulia mafunzo haya kulingana na ukaweke practice. Haijalishi watu watasema nini, haijalishi. Ni heri kufanya uamuzi kama uko pato hapa ulimwengu. Wakati roho yako itakuwa imesimia, usife bali ulale, ukimngojea Yesu mara ya pili, uwe umelala, kwa sababu wakati utakufa, wale ambao huu ukufa, ukisikia mtu amekufa, inafaa tunalia na uchungu sana, kwa sababu hakurekebika, hakurekebisha, hakutafuta mali kutoka kwa Mungu.
Wekeni hazina yako kwa Mwenyezi Mungu. Weka yani mahali ambapo inastahili, mahali ambapo inastahili. Ndipo wakati utaondoka kwa ulimwengu, tuseme amelala. Wakati Yesu anasema Lazaro hajakufa lakini amelala, yani unaona, yani Yesu aliona hakuna shida hapa, jamaa amelala. Na wale ambao huwa wanasema Yesu alikufa, Yesu hakufa, Yesu alilala. Yesu hakufa. Kitu ambacho kilikufa ni dhambi. Yesu alikufia dhambi, lakini hakukufa, ye alilala. Ni dhambi ambayo ilikuwa ndani mwetu ilikufa, lakini Yesu alilala ndipo akaamuka. Kama Yesu angekufa hangeamuka. Yesu alilala. Kwa hivyo nawe wakati utalala, kwa hivyo utakufa, utakuwa namna gani? Wakati utalala, wakati utakufa, itakuwa namna gani? Kuna watu tunasema watamuona, utamuona, lakini kama tayari wakati huo haitakuwa tena mambo ya kutupu. Utaambiwa tena ulifanya ufisadi, utaambiwa tena ulinyang'anya watu. Itakuwa ni hukumu. Hukumu wakati inafanywa, hakuna sasa kurekebika, hakuna muda tena, hakuna muda tena. Wakati Nuhu alikuwa anaambia watu, Mungu amesema tutengeneze safina, mvua inaenda kuja. Watu walikuwa wanafanya mambo yao, wakasema huyu mtu kama ni kuchanganyikiwa ni huyu, hatujaiona. Hata mtu akasema nimefikisha miaka 50, nimefikisha miaka 100, sijaiona tone la mvua hivi, hata la maji. Wewe unasema mvua inaenda kunyesha siku ngapi? Ayeye. Lakini wakati ilifika, wale ambao walikuwa wanaona, yani watu walikuwa wanakuja kibarua tu, wanafanya wanaenda, wanafanya wanaenda, wanalipwa wanaenda. Lakini wakati ilifika, haikuwa tena wakati ya kujiokoa. Ati unajiokoa unasema nisamee. Tafuta mali kutoka kwa Mungu, na ni wewe mwenyewe unajua. Siwezi sema mali uko nayo ni ya shetani, siwezi sema mali uko nayo ni ya Mungu, ni wewe mwenyewe unajua. Hili imekuwa ni jibu ambalo nilikuwa nimeelezea kufahamu mali ambayo tunapata, baraka ambazo tunapata ni baraka kutoka kwa Mungu ama ni kutoka kwa Ibilisi. Ibilisi akaambia Yesu. Unajua kuna wengine wanauliza shetani naye anapata wapi baraka? Shetani anaambia Yesu wakati Yesu ametoka kufunga, nitakupea. Yeye pia ako na mamlaka. Nitakupea ukininamia, nitakupea ulimwengu wote, nitakupea. Yani imagine ati atampea, yani atapea Yesu. Just imagine atampea Yesu. We uko pale unasema siwezi wacha, lakini ni heri ayubu ya hapa, yani waipike ukiwa hapa ulimwengu. Ni heri kuaipika tukiwa hapa na wewe. Nitaongea leo, niongee kesho, lakini wakati tutafika kwa Baba, siku ya uamuzi, siku ya hukumu, aseme hapana, huyu alitengeneza mambo yake. Kuna ndugu mmoja anaambiwa tengeneza mambo yako, unaenda kufa, tengeneza. Kama ni mali ulikuwa nayo, kama ni vitu ya ujanja ujanja ulikuwa umefanya, tengeneza. Nimekupea miaka, akaongezewa miaka 15, nimekuongezea miaka ukatengeneze. Wakati unachukuliwa uwe safi. Alikuwa na bahati ya alipewa hiyo miaka na alipewa option kwa sababu alikuwa amefanya fanya mambo ya Mungu hapa na pale, hapa na pale, Ndio alikuwa anachanganya changanya, ndio akaanza kusema, Mungu ukumbuke, ukumbuke nilikuwa mzuri, ukumbuke nilienda kanisa kwa uaminifu, ukumbuke nilikuwa, yani at least we uko pale utakuwa kama huyu jamaa. Wakati unaitwa siku ya mwisho, utakuwa na wakati wa kuulizwa na hii mali ulipata namna gani? Ukijieleza, tunakaa pale tunasikiza mpaka tunafunua midomo, tunasema hai. Yaani unasema vile oh. Yaani mtu anasema vile alipata mali, vile alifanya ndipo. Yaani unajieleza vile ulifanya ndio mtoto akaweza kufanya nini? Kupata kazi. Yaani mpaka watu wanaanguka chini. Yaani unashindwa. Ai. Yaani mpaka mtoto anakuuliza, mbona ukafanya hivi basi? Ndio maana we ni chanzo. Kuna hata watu ambao ni watoto mmekuwa yani mzazi wako ni chanzo cha matatizo yako. Muulize papa, kila wakati nikipata pesa ni maugonjwa, nikipata pesa unakuta rafiki yangu wa karibu anahitaji msaada na inabidi nimsaidie. Ni nini huwa inafanyika? Utakuwa unapata suluhu na utajua cha kufanya kwa mwelekezo. Kama uko pale, mwelekezo mzuri, uko na mchungaji pale. Mchungaji, ukatafute mchungaji ambaye ni mchungaji pia wa Mungu, akaweze kuelekeza. Wakati unataka kupata mchungaji wa Mungu, omba Mungu kwanza akakuelekeze. Omba Mungu atakuelekeza. Na kama unaona ni vigumu, unaweza tumia nambari ya studio 0738 28 16 72. Naweza kupea nambari ya mchungaji ambaye anaweza kuelekeza. Ndipo siku ya mwisho tusikuone unasimama, wanasema na mali yako pita pande hii, na mali yako pita pande hii, na mali yako pita pande hii. Hii mali ulipata namna gani? Tunaona jamaa anabeba mkono, anasema huyu ni wangu. Mungu akisema huyu ni wangu, jamaa mwingine naye anasema, Ibilisi anasema huyu ni wangu. Mpaka watu waanze kulia. Wakati huo hata tukilia, wakati huo hata watu walie, hautasaidika, itakuwa ni late, utakuwa umechelewa. Anza sasa. Katika kipindi hiki kwa kujibu maswali, uko na swali unataka ukajibiwe, na kama sijajibu vizuri, unaweza uliza tena. Kwa kupongeza kipindi hiki, andika maoni yako kwa kushare na wenzako. Nitakuwa nasema tu ni asante sana. Wale wote ambao wanapongeza kipindi, nasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Wale ambao wanaendelea kuandika maswali, nasema asante sana, na nitahakikisha ya kwamba maswali haya mnapata majibu kwa awamu yake, kwa wakati wake na vile inatakikana. Yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kuona ya kwamba kiweze kukufikia, ukajiulize, mbona kipindi hiki, mbona maneno haya yamenifikia wakati huu? Mbona? Mbona? Ukajiulize tu na ukafanya uamuzi leo. Itakuwa furaha yangu kusikia ya kwamba Mungu anasema, "Omwana wa Enock, vile ulishauri mtu huyo aliweza kubadilika, alijihukumu ndani ya moyo wake, ukafanya vizuri." Itakuwa ni furaha kwa Mwenyezi Mungu, sio furaha kwangu, furaha kwa Baba, kwa sababu wakati alitoa mwanao wa pekee alikuwa na, yaani, mawazo ya kwamba yeyote amwaminie asipotee. Kwa hivyo wakati utamwaminia hutapotea, na Mungu atakuwa anafurahia, hata malaika watafurahia, watashangilia, watasema hakika uliweza kufikisha ujumbe na watu wakapokea, wakarekebika. Nami nitasema ni asante.
Kwa kutufuatilia kwa mtandao kama kawaida, kwa kuandika jina Dr. LJ Media huwa ni vizuri sana. Na mi wakati unaniita mwana wa Enock huwa ni vizuri sana. Baba, nasema ni asante kwa mtazamaji huyu kwa kuwa ameweza kupokea jibu lililo sawa sawa, na nimefafanua kiundani mahali nilikosea, ukaweza kurekebisha kama Mungu kwa mawazo ya mtazamaji. Haya majibu yasiwe ya kumkwasa, na yeyote anayekwasika kwa ajili ya ukweli, ukajua Bwana vile wewe mwenyewe utamshawishi, kwa sababu kazi hii ni yako nami ni wako. Ukanichalie hata na wakati mwingine katika kipindi hiki. Bariki hata wafadhili wa kipindi hiki. Bariki njia ambayo wanatusaidia kwa kuhakikisha ya kwamba tunafika na kuleta maneno kama haya, mambo ya Mungu. Si rahisi, lakini kupitia Bwana ufadhili utokao kwako, nasema ni asante. Baba, tuchalie hata wakati mwingine tutakuwa nasema ni asante. Bariki mtazamaji kwa vyovyote na kwa lolote. Kwa Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki.